Zaidi ya wananchi 120 kutoka kitongoji cha Chahucha kijiji cha Kifanya wilayani Njombe wameliomba shirika la umeme Tanzania TANESCO kuwafikishia huduma ya umeme ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo kufuatia kitongoji hicho kukosa huduma ya umeme kati ya vitongoji vingine 8 vilivyopo. Wakizungumza na ITV, wananchi hao wamesema kuwa jitihada za kufuatilia suala hilo katika ofisi za TANESCO mkoa wa Njombe tangu mwaka 2020 zimegonga mwamba.
Umeme huu vitongoji vingine umefika, lakini kitongoji kimoja tunasikia tu kwamba kuna umeme, lakini hatujauona. Kuona ni kwamba tungeona kuna nguzo, kwanza kuna ramani. Serikali yetu nayo huwa wakiongea, tukienda kulalamika kwamba wenzetu wamepelekewa umeme, ni kwamba walipokuwa nakuja, ina maana kwamba ramani ilikuja kwa vitongoji 8. Sasa sisi kwa nini tumekosa? Anasema nyinyi bwana si wana mgogoro, nyinyi mna mgogoro, nalalamikia sijui maeneo. Sisi huko sisi wenye watu wenye mgogoro bwana, sisi hatutaki bwana. Tukasema hizi sio sababu, ni changamoto ambazo zinatakiwa kutatuliwa na serikali, lakini sio kuwanyima watu haki za msingi. Umeme ni kwa maendeleo kwa kila mmoja, lakini sisi tusipate kwa ajili ya nini? Kwa hiyo sisi tunaona ni kero kwamba hatutendewi haki kwenye mamlaka. Kwa hiyo tunaomba serikali itie uzito kwamba hiki kitongoji lazima kifananishwe na vitongoji vingine.
Kama wametunyima umeme kwa ajili ya mgogoro wa Ilevelo na Mauli, hivi mbona havihusiani na umeme? Serikali ya kijiji cha Kifanya, mimi nikiwa hapo nyuma nilikuwa kitongoji, nimefuatia kufuatilia toka 2009, nimepiga kelele, wanakaza tu wanasema tutaleta, tutaletea lini?
Umeme ungekuwepo tayari mtoto anasoma kwa muda kwa wakati, halafu hata sisi wamama wa Chahucha tunaumia sana. Mfano saizi unaweza kusema nikasage kwenye umeme kibondeni. Unafika pale unakuta umeme ufanyaje? Umekata.
Ambayo yanatufanya sisi tukose huduma ya umeme mtaa wa Chahucha. Katika mitaa 8 tumekosa sisi tu wa Chahucha. Hatufahamu zaidi serikali inatutakia nini sisi kama wananchi wa Chahucha. Michango, kila kitu tunawajibika kama sisi wananchi wengine. Je, kwenye upande wa umeme wanatusaidieje? Hatuelewi. Tunafuatilia, kitongoji wetu wamejitahidi kufuatilia miaka mitatu, 2020 na 21 mpaka 23, lakini sasa hatupati majibu.
Jina naitwa Evaristo Bernard Mgina, ni mkazi wa Chahucha, kijiji cha Kifanya. Kama ungekuwepo umeme, fursa nyingi tunazo, tumejifunza masomo ya ujasiriamali. Sasa kupitia masomo ya ujasiriamali tulionayo imetupelekea sasa kama hatujafundishwa kwa sababu ya umeme kutokuwepo Chahucha. Mafunzo ya ujasiriamali kwa mfano, kutotolesha vifaranga vya kuku, alafu kuna kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni za maji na unga wa lishe. Unga wa lishe kwa asilimia kubwa unategemea kukaushwa kwa kupitia chumba, yani uhifadhiwe ndani ya chumba. Sawa? Sasa badala yake sasa ukisema tukaushe kwenye jua, tayari unga wa lishe unakuwa sio unga wa lishe. Badala yake virutubisho vyote vinakuwa vimetoka. Na kauli mbiu ya serikali kwamba saizi kwamba kila mmoja ajitahidi kwenye kaya, yani kwamba familia iwe na afya njema kupitia nini? Udumavu usiwepo. Sasa tukijitahidi sasa kupitia mafunzo tuliyopewa, ndio hivi umeme hatuna.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Chahucha amesema kuwa kitongoji hicho kipo karibu na miundombinu ya umeme kijijini hapo na kwamba kama umeme ungefika ungesaidia kuchochea shughuli za maendeleo.
Kama sio hivyo, basi ni zaidi tu hata sisi wananchi tupate umeme, lakini najua umeme ungekuwepo kwenye kitongoji changu, wananchi wangepata fursa hususan kusaga, aidha kupata huduma mbalimbali hususan kama mashine za kufanyia fenja za ndani, Labda kujiunga na ufundi wowote ule, shughuli zote zingekuwa zinafanyika hapa kitongojini. Mwenyekiti wa kijiji, diwani anayo na wanaelewa kwa kitongoji hiki hakina umeme, lakini sijajua jitihada zao. Lakini niwaombe nao hao wenzangu wajitahidi kufuatilia huu umeme ili kitongoji kiweze kupata umeme. Asante.
Kijiji kina vitongoji vingapi na kwa nini hiki tu?
Kijiji hiki kina vitongoji 8. Lakini ndani ya vitongoji 8, kwa hiyo kitongoji cha Chahucha ndicho hakina umeme. Kitongoji kimoja tu. Na kitongoji hiki ndicho chenye mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo tunaweza kutambua kabisa kwamba inawezekana kupitia huu mgogoro wa ardhi ndio unayotupelekea mpaka tunashindwa kupata hata huduma zingine. Kwa sababu kuna siku waliwahi kusema kwamba hivi wewe kwa mfano tunataka kukufuatilia jambo fulani, lakini kupitia hili la mgogoro wa ardhi tunaweza tukaacha hata kufuatilia huduma zingine, ubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo kweli najifunza kwamba inawezekana yale wanayosemwa kwenye vikao ndani na ndio majibu yake tunaenda kupata kwenye kitongoji, hatupewi huduma za kimsingi.
Wewe si mwenyekiti wa kitongoji wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi nipo kwenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi kabisa na kadi ninayo.
TANESCO walikwambia wanahitaji kiwanja cha kufanya nini?
Wakati nimeenda tarehe 20 mwezi wa 7, wakati nimekaa na wale wahudumu wa TANESCO waliniambia kwamba wewe mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hilo la Chahucha, nikasema ndio. Wa kitongoji hicho cha Chahucha, nikasema ndio. Kweli pale wakasema hivi, wewe kama unataka tuje tukuhudumie upate hiyo huduma ya umeme, inatakiwa utupe kiwanja kimoja. Nikawauliza kiwanja kimoja cha aina gani? Wakasema nyinyi viwanja kule mnauza shilingi ngapi? Tukasema kiwanja kule kinauzwa 300,000 au 400,000. Kweli wakasema basi tutafutie kiwanja kimoja ili sisi tuje tukupe huduma hiyo ya umeme. Kweli nilitoka pale na majibu hayo hayo. Lakini sasa baada ya kufika huku kijijini nikawaza kwamba sasa kiwanja mimi nitapata wapi? Kiwanja mimi sina. Na kama ndio hivi sisi mazingira yetu ilikuwa ni huko huko ndio wanakoinyang'anya serikali, wanakosema ndio maeneo ya kwao sasa. Na ndio sisi ndio uzaliwa wetu ni kule. Kwa hiyo kama ingekuwa ni huko, ina maana tayari tungepata nini? Tungepata ningeweza kusema ngoja niwakatie kiwanja, lakini sasa kwa hapa mimi kiwanja hapo sina.
Kwa hiyo umeshindwa kupata umeme kwa sababu ulishindwa kutoa kiwanja.
Kwa sasa kwa mpaka sasa nimeshindwa kupata umeme kwa sababu sikurejesha kiwanja, kwa sababu mara ya mwisho wakati wanasema kuwa wanaomba kiwanja walidai kwa tunakupa namba ya mawasiliano hii hapa, lakini pindi utakapokuwa upo tayari umepata hicho kiwanja basi utatutaarifu ili tuje tufanye survey. Kwa hiyo nilivyoshindwa kupata kiwanja ndio maana sasa nimebaki kimya na wao hawajaja.
Ni ofisi gani hasa? Kwa sababu TANESCO ina ofisi nyingi. Ni ofisi gani ambayo ulienda ukajibiwa hivyo?
Ofisi ya manager mkoa wa Njombe ndipo nilipoenda. Hakuna sehemu nyingine. Nadhani ofisi ile naijua na nimeingia muda mrefu toka mwaka 2020 nadai huduma ya umeme, na kama mlivyojiridhisha kwenye orodha hii, nadhani hii orodha ina majina ya watu 54. Na sio kaya hizo tu, bado kaya zingine ambazo hazijaorodheshwa humu ambazo nazo zinahitaji zipate umeme, lakini umeme hakuna. Kwa hivyo ninachoeleza hapa ni zaidi kabisa, na kama kuna kitu kingine kinaweza kikajitokeza kupinga hoja, na nyinyi wenyewe mnaweza mkaangalia kwamba kweli umeme upo au haupo, lakini uhalisia wake ndio huo.
Tumefika ofisi za TANESCO mkoa wa Njombe na haya ndiyo majibu ya kwa nini wanachahucha hawajafikiwa na huduma ya umeme.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Veronica Chatanda, ni mhandisi wa miradi kwa mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe tunakaribia kumaliza utekelezaji wa ujenzi wa laini, ujenzi wa kupeleka umeme vijiji vyote vya mkoa wa Njombe, na utekelezaji wake utakamilika kwa wilaya ya Njombe ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka huu. Lakini kwa vitongojini bado taratibu zinaendelea, utekelezaji unaendelea, na kwa sasa tuna mkandarasi ambaye tayari yuko kazini, atawasha vitongoji 208 kwa mkoa wa Njombe na vitongoji 42 kwa wilaya ya Njombe. Pia tuna mradi wa umeme vitongoji kwa vitongoji ambao utekelezaji wake bado uko kwenye hatua za awali za kumpata mkandarasi. Changamoto ya kitongoji cha Chahucha Kijiji cha Kifanya, kata ya Kifanya, ni wakazi wananchi wa kijiji hicho kwa muda mrefu hawana umeme. Kitongoji hicho kweli tunafahamu, na wakala wa nishati vijijini REA kwa kupitia hela za serikali anatarajia kukipa umeme hadi atakapopata fedha kutoka serikalini.
Anaitwa Dickson Kajala, ni mratibu wa miradi ya REA wilaya ya Njombe, na kadiri ya maelezo ya injinia ni kwamba bajeti tunaisubiri kutoka serikalini kwa ajili ya kuhakikisha vitongoji vyote vinafikiwa na umeme. Kwa sasa mkoa wetu wa Njombe, hasa katika wilaya hii ya Njombe mjini, vijiji ambavyo bado havijafikiwa na umeme kwa sasa vimebaki vijiji 8 tu, ambapo tunatarajia mpaka kufikia Disemba 31 vijiji vyote vitakuwa vimeshafikiwa na umeme. Na katika vijiji hivyo kuna vitongoji ambavyo tayari vimeshafikiwa na umeme na pia kuna vitongoji ambavyo bado havijafikiwa na umeme. Na katika vitongoji hivyo ambavyo havijafikiwa na umeme tuna taarifa pia kitongoji cha Chahucha ambacho kipo kijiji cha Kifanya, kata ya Kifanya, ambacho bado hakijafikiwa pia na umeme. Taarifa hiyo pia wakala unao na umeshafikiwa na taarifa hiyo. Sio hicho tu, tuna vijiji takriban 200 na zaidi ambavyo bado havijafikiwa na vitongoji, sio vijiji, vitongoji zaidi ya 200 ambavyo bado havijafikiwa na huduma hiyo ya nishati ya umeme, ambavyo vimeshaingia kwenye mpango. Na kwa hatua ya awali wakala wa nishati umeanza na vitongoji 15 kwa kila jimbo la uchaguzi. Wakala umeanza tu na vitongoji vichache ili kuhakikisha kwamba wanafikia umeme kwa haraka kwenye vitongoji vile ambavyo tayari vina umeme mkubwa. Bahati mbaya sana kitongoji hichi cha Chahucha hakijapitiwa na miundombinu mikubwa ya umeme wa laini kubwa, hivyo kikawa kwenye listi ile ya vitongoji ambavyo vitaanza, vile vitongoji 15 hakikuwa na sifa ya kupata umeme kwa wakati huu ambao mradi utatekelezwa, ambao mradi huu bado haujaanza. Kwa tunategemea kadiri bajeti zinavyozidi kutoka na vitongoji hivyo kikiwemo kitongoji hicho cha Chahucha na vyenyewe pia vitafikiwa na umeme kadiri ya bajeti zinavyozidi kufika.